Tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno siku ya leo in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, maana umetupenda sana Bwana. Hakuna kitu chochote Bwana Mungu tumekupa, ila Mungu umetuneemesha Mungu tangu kuzaliwa kwetu. Baba, ulitujua na ndio maana umetufikisha wakati huu Bwana, tunasema ni asante. Hakika angalia Bwana, tunaenda kuumega mkate huu ambalo ni neno lako. Tunaomba Roho wako akatufundishe na akatuelimishe. Baba, tunapinga kila elimu yote ambayo iko kinyume na neno lako, na tunainua neno lako ikawe taa ndani ya mioyo zetu. In Jesus name I pray and believe. Amen. Basi siku ya leo nataka kuzungumzia ujumbe wangu ushindi wa Bwana. Kuhusu ushindi wa Bwana. Ushindi wa Bwana. Ushindi ni nini? Kitu cha kwanza inafaa uangalie, ujue ushindi ni nini. Ushindi ni jambo ambalo unaweza kuwa katika michezo, vile tunaonanga michezo ya mpira, hii timu na hii timu unakuta zinakutana alafu zinacheza, alafu unakuta timu moja imeshinda. Hiyo ni ushindi. Unakuta mwanariadha anayekimbia, kuna wanariadha wa kila taifa. Unakuta mwanariadha wa taifa fulani anapokimbia, basi unakuta huyo mwanariadha wa taifa fulani ameshinda. Kwa hivyo kuna ushindi mara nyingi. Lakini siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu ushindi wa Mungu. Ushindi ambao unazungumzwa kwa neno la Mungu. Hiyo ndio nataka kuzungumzia. Na nitasoma neno katika 2 Kings chapter 3 verse 1 to 8. Wafalme wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka 8. Tutasoma hiyo. Na ikiwezekana tunaweza soma yote. Ndio tuelewe ushindi ulipatikana kiaje katika neno la Mungu. Basi nitasoma, nitaanza verse 1. Neno la Mungu linasema hivi, in Second King chapter 3 verse 1. Neno linasema, basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 14. Na Yehoshafati mfalme wa Yuda akatawala miaka 12, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfunga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokuwa mfalme wa Moabu, akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme wa Yoramu Samaria akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda.
Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi twende? Akajibu, njia ya jangwani la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliofuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana ameukutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimiminia maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakashukia Elisha, akamwambia mfalme wa Israeli, ni nini mimi ni nawe? Ni nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, Bwana ambaye nimesimama mbele zake, kama singe mwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singetazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama zenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo na pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanyika pamoja wote waweze kuvaa silaha na wenye umri zaidi. Wakasimama mpakani, wakaamuka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibu, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa, enyi wa Moabu, nyara hizi. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapiga piga wa Moabu hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakaitupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza Wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri, mpaka katika Kiri-Haresethi tu wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa mmoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawadiriki. Ndipo akamtoa mwana wake. Verse 27, the last verse. Ndipo akamtoa mwana wake, mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Basi nimesoma hiyo story. Ni mzuri kusoma neno la Mungu, isiwe tunasoma tunarukaruka mstari mmoja. Hapana, ni mzuri kusoma neno ndio at least una understand the context ya hilo neno. Na siku ya leo basi, vile nimetangulia nikasema, ninazungumzia kuhusu ushindi. Ushindi. Kwa hivyo tumeona vile tumesoma katika Second Kings chapter 3 verse 1 to 28. Tumesoma na tumeona kuna wafalme waliweza kukutana, wafalme watatu wakaweza kupanga kwenda kuvamia ufalme mmoja ambao ni mfalme wa Moabu. Kwa hivyo mfalme wa Yuda, mfalme wa Edomu na mfalme wa Israeli waliweza kukutana. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukitaka kwenda vita lazima upitie jangwani. Lazima upitie jangwani, alafu unapopitia jangwani, hapo ndipo kuna training. Maana tunaona in verse 8 hawa wafalme kwanza walifanya nini? Verse 8. Verse 8 inasema, akauliza njia iendapo, akajibu njia ya jangwani ya Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na wafalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Kwa hivyo tunaona hawa ni wafalme walikuwa wamepanga kwenda kuvamia ufalme wa Moabu, mfalme wa Edomu, mfalme wa Israeli na mfalme ambaye ni wa Yuda. Wakakutana, wakakusanyika, wakawa kitu kimoja. Na walipopanga kwenda, kuna mfalme mmoja hapa tunamuona katika mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati. Yeye aliuliza, je, hii vita hata kama tunaenda, je, kuna mtu wa Mungu area hii tumuulize kama ni tutaenda ama tusiende? Na tunaona mfalme wa Israeli anasema ya kwamba kuna mtumishi mmoja aliyekuwa mtumishi wa Eliya ambaye ni Elisha. Kwa hivyo huyu mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati akasema, tumuiteni maana ako na neno la Mungu. Na ndiposa walimuita mtumishi wa Mungu Elisha. Na walipomuuliza, basi Elisha kitu cha kwanza alisema ni nini? Alisema ya kwamba kile kitu alisema ya kwamba wamwitie mpiga kinanda.
Wamwitie mpiga kinanda. Kwa hivyo walipoita mpiga kinanda ambaye ni mpiga kinanda ni yule mtu ambaye ni wakuu pia kinanda na kumwimbia Mungu. Kwa hivyo waliita mtu mwenye sifa. Mtu mwenye sifa. Kitu cha kwanza kilitoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Alisema niitieni mpiga kinanda. Kwa hivyo hiyo inatufunza nini? Unapoenda vitani, vita vyetu vile neno linasema katika Ephesians chapter 6 verse 10 to 12 ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na verse 12 hapo inasema vita vyetu si vya mwili na nyama. Kwa hivyo Paulo anatuambia tukue hodari, na kukua hodari ni kusema ya kwamba ni lazima tuweze kuwakilisha ndani yetu kwanza, kitu cha kwanza, mawazo yetu, akili zetu, matendo yetu yawe ni Mungu. Imani yetu iwe kwa Mungu, ndiposa tunapoenda katika vita ambavyo ni vya kiroho. Maana tunaona hawa wafalme watatu walienda vita ambavyo ni vya kiasili, maana walikusanyika pamoja wafalme watatu wakaamua kuvamia mfalme mmoja ambayo sasa walikusanyika wakawa na umoja. Na ndio maana Yesu alisema mahali walipo watatu, wawili watatu, basi ako mahali pale. Where there is two or three, Jesus is in the midst. Hivyo ndio Yesu anasema. Na vile hawa wafalme walikusanyika wakawa watatu, wakaenda kuweza kuvamia hii ufalme ambayo huyu mfalme ambaye alikuwa ni wa Moabu, walikuwa kitu kimoja. Na ndiposa mfalme ambayo ni wa Yehoshafati akauliza, je, kuna nabii around tumuulize kama hii vita tutashinda? Tumuulize kama je, ni mawazo yetu ama ni mawazo ya Mungu. Kwa hivyo inatufunza pia tunapoenda katika vita tukaweze kuuliza Mungu, tukaweze kuuliza Mungu. Ni kwa sababu Mungu yeye ndiye anayetupigania kabla hatujapigana vita vya kiroho. Yeye ndiyo anatupigania, maana anasema mzuri in Romans 12, not Romans 14. Romans 14 there. I think not Romans 12 verse 19. Romans 12 verse 19, ya kwamba vita ni vyake. Vita ni vyake Bwana, ya kwamba niachieni vita ni vyangu. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema tuachie vita, mwachie vita. Na ndio maana hapa ya kwamba tunaona hawa wafalme watatu walikuwa in one accord, wakasikilizana, ndio wakaenda wakaweza kuuliza. Mfalme Yehoshafati akauliza, je, kuna nabii? Maana nabii akiwa anaweza tuambia tuache, ni kwa sababu Mungu anamtumia. Lakini tunaona nabii ambaye aliitwa, kitu cha kwanza aliita mpiga kinanda. Na alipoita mpiga kinanda, basi hapo tunaona ya kwamba kuna sifa ziliandaliwa kwanza, maana kinanda haipigwangwi watu wakiwa wamenyamaza. Huyu mfalme tu, huyu mfalme ambaye anaitwa Mfalme Yehoshafati, katika Second Chronicles 20 unakuta alipoenda vitani, yeye aliwatangulisha waimbaji, ani waimbaji mbele, Hakutangulisha watu wa mabunduki, watu wa silaha. Aliwatangulisha waimbaji mbele ambao wanamwimbia Mungu na sifa za kweli. Ndiposa mfalme huyu wa Yuda akashinda. Na hapa ndipo alipotoa jambo hili, maana mfalme wa Yerusalemu, ingawa Mungu alijitanisha na taifa la Yerusalemu, huyu mfalme tumesoma alimuasi Mungu, lakini alitaka kuenda vitani. Ndiposa akaita mfalme huyu Yehoshafati na mfalme wa Edomu, na wakawa kitu kimoja. Na mfalme wa huyu Yehoshafati ambaye ni mfalme wa Yuda ndiye aliyesema, basi kama kuna nabii around Yerusalemu aitwe tumuulize. Kwa hivyo walihitaji kitu cha pili, walihitaji neno kutoka kwa Mungu. Unapoenda vitani, unahitaji sifa za Mungu na unahitaji neno kutoka kwa Mungu. Maana nabii Elisha vile aliitwa, alitamka akasema, niitieni mpiga kinanda. Mpiga kinanda in verse 8. In verse 8 inasema ya kwamba walikusanyika. Verse 8 neno linasema ya kwamba akauliza njia ipi iendayo, akajibu njia ya jangwani, akaenda na mfalme wa Yuda. Kwa hivyo pia tena kwenda vitani, kwenda vitani lazima upitie jangwani. Huwezi pitia mahali barabara imenyokwa, huwezi pitia mahali barabara imetengenezwa. Kwenda vitani ni lazima upitie jangwani. Na jangwani ya kiroho ni nini? Vitani unaingia ukitaka kupigana, labda jangwani ni fasting. Unaweza enda fasting ya 3 days, fasting ya 1 day, fasting ya 14 days, fasting ya 30 days, ya 40 days. Hiyo ndiyo jangwa ambayo ukitaka kwenda vitani, Mkristo yeyote anafaa apitie jangwani. Na ndiyo maana tukisoma in Luke chapter 4 tunaona Yesu alipoanza ministry yake, kwanza alipitia jangwani. Na jangwani mahali pale si mahali pa kukaa starehe, ni mahali pa mapigano. That's why Paul anatuambia vita vyetu si vya mwili na nyama, vita vyetu ni vya Roho Mtakatifu ambaye yeye anatuongoza sisi ambao ni Wakristo. Hivyo ndiyo anasema katika Ephesians chapter 6, Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12, Paulo anazungumza kitu muhimu mahali pale ya kwamba vita vyetu si vya mwili na nyama, vita vyetu bali ni vya Roho Mtakatifu ambaye yeye hukaa ndani yetu. Kwa hivyo tukiwa na Roho Mtakatifu tunashinda, ni kwa sababu ni yeye anatupigania. Wacha tusome Ephesians chapter 6 and verse 10. Neno linasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio uwezo. Biblia inasema uweza. Mungu ni mwenye uweza, sio uwezo. Kuna tofauti ya uwezo na uweza. Uweza ni ya Mungu peke yake. Huwezi kuandika kwa duka yako Boniface Uweza ama duka ya Uweza. Lakini tunaonanga kwa makampuni, kwa magari kuna uwezo. Lakini uweza ni wa Mungu peke yake. Sasa hapa Paul anatuambia hatimaye zaidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Basi Verse 11, vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya wakuu na giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo vita vyetu tunashindana kwa ulimwengu wa roho, na hapa tunaona vita vilienda. Hawa wafalme watatu walienda vita vya kiasili vya nyama na damu, lakini sasa walitaka neno la Mungu, walihitaji neno, na that's why waliita mtumishi wa Elisha akawaambia, nitieni mpiga kinanda. Kwa hivyo the first thing unapoenda vitani, vita vyetu ambavyo ni vya kiroho, unahitaji kupitia katika, ni lazima upitie jangwani. Jangwani. Lazima upitie jangwani, ukutane na yule muovu umshinde. Na jangwani ni mwanadamu ambaye unaishi naye hapa Kenya. Jangwani ni jirani yako. Jangwani anaweza kuwa ni ndugu yako. Jangwani anaweza kuwa ni baba yako. So ni lazima umshinde. Anaweza kuwa anakupinga kwa njia tofauti tofauti ya kifamilia, lakini ni lazima umshinde, maana vita vyetu si vya mwili na nyama. Sio upigane na yeye na mapanga na marungu, hapana. Unaomba. Vita vyetu ni vya kuomba kupitia Yesu Kristo na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Hivyo ndio vita ambavyo ni vya Mkristo wa kanisa la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona hapa hawa ni wafalme ambao walikuwa chini ya sheria na wakakutana wafalme watatu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda, mfalme wa Edomu. Na kitu cha pili, unahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Hawa wafalme waliambiwa neno la Mungu. Ukisoma verse 18. Ukisoma verse 18, tunaona hapa verse 18 ya kwamba verse 11 mpaka 18. Verse 11 inasema hivi. Verse 11. Neno linasema verse 11. Lakini Yehoshafati akasema, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye. Akajibu mtumishi wa wafalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshikia Elisha akawaambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa mababu, uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amekutanisha kuwa mfalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singetazama wala kuonana nawe. Kwa hivyo tunaona huyo mfalme Yehoshafati, nabii Elisha anasema kama si huyu mfalme wa Yuda, mimi singekuangalia uso, maana wewe uliasi mbele za Mungu. Kwa hivyo ndiposa Verse 18 nasema na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, na atawaita wa Moabu mikononi mwenu. Kwa hivyo aliwaambia mtaenda vitani na mtashinda. Na mtashinda. Bwana amekubali mtashinda, ni kwa sababu mumekuwa kimoja, na ni kwa sababu ya mfalme wa Yuda ambaye ni mfalme Yehoshafati, ambaye yeye akili zake, mawazo yake ameiweka kwa Mungu, na kwa sababu ya hiyo mmekutana watatu, mtashinda. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akaambia wafalme hawa wafanye nini? Watashinda. Kwa hivyo walihitaji neno la Mungu, na neno la Mungu nabii akawaambia watashinda. So the Bible ikawa, neno la Mungu likawa ndani, wakaenda na neno la Mungu na wakaweza kushinda. Kucut the story short, the Bible says walienda vitani na wakashinda, na wakashinda. Kwa hivyo walipopokea lile neno la nabii walishinda. Alafu wakatoa sadaka. Wakatoa sadaka. Walipokuwa wanaenda vita wakatoa sadaka. Verse 20. Verse 20 inasema hivi. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa. Kwa hivyo walitoa sadaka. Walitoa sadaka kwa ajili ya ushindi. Na ndiposa siku ya leo sadaka yenye hawa walitoa sadaka ya unga, walitoa sadaka zingine za wanyama, walitoa sadaka za wanyama wakachinja, walitoa sadaka za unga, tumesoma in verse 20. Na siku ya leo katika kanisa la Kristo, je, Mkristo akitaka kwenda vitani anahitaji atoe sadaka gani? Sadaka yenye Mungu anapendezwa nayo ni sadaka ambayo imeandikwa kwa neno la Mungu in Psalms 51 verse 17, ninapendezwa na dhabihu ya moyo iliyobondeka na moyo uliovunjika. Unabondeka mbele za Mungu, unanyenyekea mbele za Mungu, unamwambia mimi Bwana ninapigana vita vya dunia, ninapigana vita vya nchi, ingawa kuna majaribu, ingawa kuna milima na mabonde, basi wewe sadaka yenye Mungu anapendezwa nayo si unga, si wanyama. Basi hata Bible, hata neno la Mungu linasema in Hebrew chapter 5, in Hebrew chapter 5 and Hebrew chapter 10, ya kwamba Mungu anasema sipendezwi na hizo sadaka za ng'ombe, za wanyama, ninapendezwa na sadaka ya moyo ambayo ni umebondeka. Ninapendezwa na sadaka ya moyo unayeniabudu katika roho na kweli. Ninapendezwa na sadaka ya sifa za kinywa chako. Once umefungua kinywa chako na kumtukuza Mungu na kunyenyekea na kubondeka, hiyo ndio sadaka Mungu anaitaka. Hiyo ndio sadaka Yesu anaitaka kwa kanisa lake ambalo alilianzisha siku ya Pentekote. Saa hii hatuyuko tena chini ya sheria, maana hawa wafalme walikuwa chini ya sheria. So wangehitaji neno la Mungu kutoka kwa nabii. That's why mfalme wa Yuda aliitisha nabii akaweze kunena. Lakini kwa kanisa la Kristo anapendezwa na wewe dada, na wewe mzee, na wewe mama, ujitoe kama sadaka. Vile Paulo anasema in Romans 12 verse 1, toeni miili zenyu kama dhabihu inayokubalika mbele za Mungu. Hiyo ndio dhabihu ninayopendezwa nayo.
Dhabihu unajitoa, unamwagika mbele za Mungu, unamwambia ni wewe ulinijua tangu tumboni mwa mama yangu, ndiyo sasa niko duniani, maisha yamenikalia, maisha yanataka kuniweka chini, lakini Kristo ukiwa ndani yangu, ukiwa ndani yangu mimi nitashinda. Ni kwa sababu aliye ndani yangu, Paulo anasema ni mkuu kuliko aliye wa nje. Kwa hivyo Yesu tunamwambia ya kwamba akae ndani yetu, azidi kukaa ndani yetu na aweze kutupigania. Maana sisi tunapoomba Yesu ako ndani yetu, anatusikia na anatushindania. Maana tuliamua kufuata njia zake. Vile alikuwa hapa, alituonesha kupigana vita. Akashinda shetani, akashinda mapepo, akashinda magonjwa, akashinda ulimwengu, akashinda mpaka kifo. Kwa hivyo tukiwa na Yesu ndani yetu tutashinda mapepo, tutashinda magonjwa, because kama ako ndani yetu, basi ametusamea dhambi, ametusamea kupitia damu yake, ametusamea, ametuondolea uovu. Sisi watu ambao tulikuwa tumekataliwa, sasa ametuleta karibu na Mungu kupitia damu yake. Kwa hivyo tukiomba lolote vile anasema in John chapter 5, John chapter 15, sorry, John chapter 15 verse 7, ya kwamba mkishika neno langu nami mkishika neno langu nami mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, mkiomba lolote basi litatendeka. That is John 15 verse 7. Kwa hivyo ako ndani yetu. Yesu ako ndani yetu, na si Yesu tu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ako ndani yetu. Vile Paulo anasema katika Philippians chapter 4 verse 13. Philippians chapter 4 verse 13. Paulo anasema ya kwamba, Paulo anasema hivi katika Philippians chapter 4 verse 13. Philippians, tutasoma hiyo Philippians chapter 4 verse 13. Tusome hiyo Philippians chapter 4 verse 13. Paulo anasema hivi, Wafilipi 4 mstari wa 13, ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mzee, kijana, mahali maisha imekufikisha, labda wewe maisha imekufikisha kwa kona, shetani anakuhubiria, oh, uende ununue kamba ujinyonge, watu wakute umejinyonga. No, the Bible, Yesu anasema mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo ndipo mwanzo wake. Na hapa tumesema Paulo anatuambia ya kwamba nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Paulo alipitia, walimdhihaki. Paulo alidhihakiwa na Mafarisayo, alidhihakiwa na Wayahudi ambayo Yesu aliwafia. Lakini Paulo anasema nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Na hizi nguvu basi ametupa mamlaka, ametupa uwezo. Vile aliambia Petro in Matthew 16 verse 18, 19 ya kwamba nimejenga, ya kwamba mimi nakupa ufunguo, na huu ufunguo basi Petro, wewe ndio jiwe kuu, wewe ndio msingi wa kanisa. Lolote utakalofunga hapa duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalofungua litafunguliwa. So Petro alikuwa na nyama kama zetu, Petro alikuwa mwanadamu kama sisi.
Kwa hivyo Petro saa hii hayuko, sisi ndio Petro wa 2026. Kwa hivyo tuko na ufunguo, lolote tutakalofunga hapa duniani litafungwa mbinguni, lolote tutakalofungua hapa duniani litafunguliwa mbinguni. Vile Paulo anasema in Philippians 4:13, nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Nguvu hizi tulipewa vile aliambia mitume katika Act chapter 1 verse 8 ya kwamba mtapokea nguvu, ya kwamba mtahubiri Injili Yerusalemu, Judea, kila mahali ya nchi, kila kona. Ni kwa sababu ya nguvu ambazo Yesu aliahidi ya kwamba zitakuwa juu yenu. Kwa hivyo Mkristo yeyote akitaka kwenda vitani, basi anafaa ajue ya kwamba Yesu ako ndani yangu. Yesu yeye ndio ninamwamini. Yesu aliweza kutushindania. Kwa hivyo ninatembea nikiwa mshindi. Yesu alishinda mauti. Yesu alishinda ulimwengu. That's why the Bible says in Romans 8:37, we are more than a conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alitushindania pale msalabani, akatutoa chini ya sheria. Saa hii sisi ni wana wake. Sisi ni wana wake, inafaa tuna declare every time, kila dakika ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo Mkristo yeyote, usistuke ya kwamba nyumba imefungwa, usistuke na maisha ya haya, usistuke ati vitu vimepanda, usistuke ya kwamba hauna fedha. Tazamia Yesu, tazamia utajiri wa juu, tazamia Baba wa mbinguni. Ni kwa sababu Paulo anasema kuna utajiri wa juu. Kuna utajiri wa juu ambao sasa wewe Mkristo ukitazamia huo utajiri wa juu, basi utakuwa mshindi hapa duniani. Na hakika siku hiyo Yesu anapokuja kuchukua kanisa, na kanisa ni wewe na mimi, atasema karibu mwanangu, kwa kushinda ulimwengu, vile ulifuata nyayo zangu, vile nilikuonesha. Sasa karibu nyumbani, mahali nilikupromise in John 14, ninaenda kwa Baba kuandalia mahali, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Kwa hivyo karibu. Yesu atakukaribisha kwa sababu gani? Ya kushinda. Lakini unaposhindwa na ulimwengu and then unachukua kamba, unaenda unajiondoa uhai, then wewe basi utakuwa rafiki wa mapepo, rafiki wa jehanamu. Hautaonana na Kristo kwa sababu Yesu atakuuliza ya kwamba mimi nilishinda, nilikushindania na nikakuandikia Romans 8:37, you are more than a conqueror. Yesu ametushindania. Sisi kazi yetu ni kuweza kufanya declaring. Sisi ni kazi yetu ni kukiri sisi ni zaidi ya washindi kila dakika, kila dakika sisi ni zaidi ya washindi. Ni kwa sababu Yesu alisema pale msalabani in John 19 verse 30, it is finished. So we are more than a conqueror. Sisi ni watoto wake. Sisi ni watoto, na watoto wanatembea wakiwa wana declare we are more than a conqueror. Vile Paulo anasema in Galatians chapter 4 ukianzia verse 3 hapo kuendelea chini, ya kwamba tulipokuwa tukitumikishwa kama watoto, Mungu alimtuma mwanao wa pekee aje hapa azaliwe kwa mwanamke aliyekuwa chini ya sheria ili atukomboe sisi ambao tulikuwa chini ya sheria. Kwa hivyo Mungu alimtuma mwanawe azaliwe kwa mwanamke ambaye alikuwa chini ya sheria ili atukomboe sisi ambao tulikuwa chini ya sheria, akavaa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Sisi tunatembea ndani ya ushindi wa Mungu, sisi ambao ni wa kanisa la Kristo. Ukisoma First Peter chapter 1 verse 18, neno linasema, nanyi fahamuni kwamba mmekombolewa. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha na dhahabu. Si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa zenu. Verse 19 inasema bali kwa damu ya dhamani kama ya mwana wa kondoo asiye na ila, asiye na wa yaliyo, yani Kristo. Huyo ni Petro anasema. Na ukisoma First Corinthians chapter 4 verse 12 inasema kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Tunatukanwa, ukitukanwa, ukisema we ni maskini, ukiambiwa wewe hauzai, wewe hauna watoto, basi wewe wacha kukasirika. Hiyo ndio ambayo milima ambayo inafaa useme we are more than a conqueror, mimi ni zaidi ya mshindi. Watu wanapokutusi, huu hauna watoto, hauna kazi, unafungiwa nyumba, basi hiyo ni milima na lazima uifanye nini? Uishinde, vile Paulo anasema katika First Corinthians chapter 4 verse 12, kisha twataabika tukifanya kazi ya mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Hata Yesu mwenyewe alitukanwa, lakini hatuoni akirudisha. Yesu alipigwa makofi akanyenyekea. Kwa hivyo Mkristo wa sasa inafaa ujue kuna mashahidi ambao wamesimama wanataka wakulet down, ushindwe hapa duniani. Lakini sasa in Revelation 12 verse 11 neno linasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Usipende maisha yako mpaka kufa. Weka maisha yako kwa Yesu. Toa mwili wako kama dhabihu inayokubalika kwa Mungu, na kuwa na ushuhuda kupitia damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kila wakati kiri neno, kiri Yesu ndio neno, Yesu ndio neno la kweli. Kwa hivyo Biblia inasema in Revelation 12, nao wakaushinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kukufa. Kwa hivyo ukitaka kuwa mshindi, shirikisha Yesu ndani ya moyo wako. Wacha Yesu akakae ndani ya moyo wako, utabarikiwa katika jina la Yesu. Wacha tukaweza kumaliza. Baba, katika jina la Yesu, tumejua ya kwamba wewe ni mshindi na wewe ni Mungu wa baraka, na ndiposa siku ya leo Baba, bariki kila msikilizaji, ukampe ushindi wa maisha, asije akafika mwisho Baba akakata tamaa, bali tunaomba neema yako juu yake. In Jesus name I pray. Amen. Shalom, shalom. Barikiweni sana.